Asante sana, asante sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Mimi nawashukuruni sana, lakini dunia ni uwanja wa vita, dunia ni uwanja wa vita. Sasa kuna kitu ambacho mimi kidogo kime unajua, inapokuja swala la Afrika kidogo nakuwa kama vile na mimi nimeanza kuweuka weuka hivi kama Zelensky. Kuna kitu ambacho kinanishangaza kidogo. Niger, mapinduzi makubwa yamefanyika ya kijeshi ndani ya wiki hii. Mapinduzi ya kumuondoa ambaye wanamuita au wanamtambua kama kibaraka huyu ndugu yetu Muhammad Zuma, kama wanavyomuita. Sasa Niger wamechukua maamuzi magumu sana. Cha kwanza ni kuzuia usafirishaji. Jambo la msingi kabisa mlifanya hili, sababu Ufaransa anawanyonya Niger kwa kipindi kirefu, amewanyonya Niger kwa kipindi kirefu. Ndio mambo yale yale ambayo amewahi kuzungumza pia Osagyefo Kwame Nkrumah, amewahi kuzungumza pia Thomas Noel Isidore Sankara Burkina Faso, amewahi kuzungumza pia Robert Gabriel Constantino Mugabe Zimbabwe, amewahi kuzungumza pia nadhani alikuwa anaitwa nani yule Simon Chipwepwe Zambia. Amewahi kuzungumza David Dacko Afrika ya Kati kama sikosei. Kwa sababu mambo mengi ambayo viongozi wanazungumza ni kwamba walishazungumza viongozi wetu watangulizi kwamba how comes a continent with a lot of resources and how comes a continent with potentialities, how comes a continent with a lot of people inakuja kuwa ndo bara masikini duniani. Kwa sababu maskini huu, umaskini wetu sisi ndugu zangu wa Afrika ndo utajiri wao wao. Yaani sisi kuwa maskini, nilishawaambia siku moja kwamba sisi kuwa maskini kuna mtu mmoja ananufaika. Ndio maana Urusi yuko vitani. Ndio maana Urusi yuko vitani kwa sababu hakutaka sana ujinga uendelee kuwepo, uendelee kufanyika. Sababu kutoka hotuba ambayo alizungumza Vladimir Putin mwaka 2014 alisema wazi kwamba lengo kubwa la watu wa magharibi na umoja wa manyang'au na Marekani kwa kipindi kirefu, lengo kubwa ni kutaka kuigawa Urusi katika vipande vipande ili wao wajinufaishe kwa rasilimali zipatikanazo ndani ya Urusi. Ndio lengo kubwa hili jamani. Sasa kwa sababu tuna viongozi wajinga ambao wanatuongoza barani Afrika, tuna viongozi ambao wajinga ambao wanatuongoza barani Afrika ambao ni makomprado bourgeoisie. Hawa ndo hawatakiwi. Comprado bourgeoisie hawa hawatakiwi kwa sababu hawa hawana uchungu na rasilimali za mtu mweusi, hawana uchungu na watu wao. Wao mtu mweusi kuteseka, wao wanaona kama ni sawa tu. Comprado bourgeoisie. Sawa, ndio maana Urusi yuko vitani. Sasa jiulize kitu kimoja. Niger wamefukuza watu wote, wamepiga marufuku matumizi ya uranium isiende kule. Tunafahamu kule Ulaya nzima au Ufaransa kwa ujumla, tunafahamu kwamba Ufaransa asilimia kubwa marumaru ndani ya Ufaransa. Kupendeza kwa Ufaransa ni kwa sababu ya mataifa 14 ya Afrika ambao mpaka sasa hivi mataifa 14 hayo bado yako chini ya utawala wa Ufaransa, under the total control of French since 1916. No, since 1960. Umeona? Kwa mpaka sasa bado Ufaransa anaendelea kujipiga. Sasa amefukuza huyo kiongozi alikuwa ndio kibaraka na kama wanavyomuita yeye, alikuwa yuko chini ya ulinzi. Lakini na Niger kuna kambi ya kijeshi kubwa sana iko pale Niger. Kambi ya nani ya kijeshi pale Niger? Ni kambi ya Marekani iko pale. Tumeona baadhi ya mataifa mipaka imefungwa, lakini tumeona baadhi ya mataifa ECOWAS wametishia kuvamia Niger. Hatujui watavamia lini. Lakini hatujui sababu tunajua ECOWAS inafadhiliwa kwa asilimia kubwa na Ufaransa na Umoja wa na Marekani. Sasa tumeona pia Burkina Faso ameonya, ametoa karipio kubwa sana, yani kama una akili timamu unaweza kumuelewa wale makamanda wa Burkina Faso kwamba ukishambulia Niger umeshambulia Burkina Faso. Ukishambulia Niger umeshambulia Burkina Faso, umeshambulia Mali. Sasa kambi ya Marekani bado ipo pale, na kauli kutoka Pentagon Imesema kwamba wao hawataondoa vikosi vyao ndani ya Niger. Wao hawataondoa vikosi vyao ndani ya Niger. Lakini jambo lingine vile vile kwamba Marekani hajaona hatari ya raia wake pale nchini Nigeria, ila na Marekani hajatoa tamko lolote lile kwamba raia wa Kimarekani waondoke nchini Nigeria kama alivyofanya Italy, amechukua watu wake na baadhi ya mataifa. Hajafanya hivyo Marekani, lakini kambi iko pale. Kuna uwezekano mkubwa sana, mimi sio nabii, lakini kuna uwezekano mkubwa sana na huyu kamanda huyu wa Niger asipokuwa makini, kuna uwezekano mkubwa sana akaja akapinduliwa very soon. Very soon. Kuna uwezekano mkubwa akaja akapinduliwa very soon. Huenda kuna mipango tu inapangwa. He must be very careful. Huyu mwamba anatakiwa awe makini sana. Mapinduzi yana tabia. Mapinduzi yana tabia ya kujirudia rudia. Sasa nina wasiwasi sana. Kambi ya Marekani iko pale nchini Niger. Kambi ya Marekani inafanya nini Niger? Kambi ya Marekani inafanya nini Niger? Kambi ya Marekani? Ndio swali langu mimi hilo. Huyu bwana anatakiwa afanye total elimination, total control ndani ya Niger. Wapuzi puzi wote ambao wahitajiki wote anatakiwa afukuze. Anatakiwa afukuze wote, puzi puzi wote. Kufunga mipaka it's okay. Kuzuia madini yasiende Ufaransa it's okay. Lakini pia baadhi ya balozi pale nchini Niger, baadhi ya watu ambao anatakiwa atangaze state of emergency kwa siku 7 au kwa mwezi, kwamba lazima Niger iwe, yani akiendelea kuwafugafuga na wasiwasi. Kumbuka yuko sio wamekaa, tuna wasiwasi linaweza likafanyika jambo lolote wakati wowote ule. Tumemsifu ndio, tumewasifu, lakini haitoshi. Inabidi huyu Burkina Faso asiongee tu, anataka apeleke majeshi pale. Inabidi Mali wapeleke majeshi pale kwa usalama wa Niger. Mimi ninavyoona, kwa usalama wa Niger, japo tunajua Algeria amemhakikishia ulinzi Niger, Burkina Faso amemhakikishia ulinzi Niger, Mali amemhakikishia ulinzi Niger, na baadhi ya mataifa machache imemhakikishia ulinzi Niger. Lakini inatakiwa ile nchi ilindwe, inatakiwa majeshi ya pembeni pembeni yaingie ndani ya Niger. Hapo ndipo kidogo utakuwa na aweni ama unafuu. Lakini kosa moja pale likifanyika, hata huyu kiongozi wa Niger sasa hivi aweza akapinduliwa akaingia mwingine, au anaweza akapinduliwa kiongozi wa Niger sasa hivi, ule rais akarudishwa madarakani. Kumbuka wazungu hawapendi, Mfaransa hajapenda kwa sababu Mfaransa anazidi kupoteza. Mfaransa anazidi kupoteza. Sasa njia pekee ya Ufaransa, yani tutashuhudia coup d'etat nyingi mwaka huu mpaka mwezi wa 12 tutakuja kushuhudia mapinduzi mengine, kwa sababu tunaona kabisa Afrika katika kila baada ya kila mwaka attempt za mapinduzi zinafanyika Afrika kila mwaka. Attempt tangu mwaka 2010 imefanyika attempt na coup d'etat combine jumla 40. Vladimir Putin, Zelensky ule Zelebo yamesema kwamba Vladimir Putin ndo aliyepanga njama za mapinduzi nchini Niger. Taarifa ambazo zipo kwamba Vladimir Putin ndo amehusisha, amezungumza ule chengu. Nani ule chengu ule nani? Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo. Kibaraka huyu ndo amezungumza kwamba kinachoonekana ni wazi kwamba Urusi ndo aliyepanga mipango mikakati ya mapinduzi nchini Niger. Urusi ndo aliyepanga. Ni kauli ambayo imezungumzwa nadhani na msemaji, kama sio waziri wa mambo, msemaji sio Kuleba, msemaji mmoja huko nchini Ukraine, kwamba Urusi ndo anapanga mambo yote yanayofanyika barani Afrika. Umeona? Sasa kambi ya kijeshi ya Marekani ipo ndani ya Niger, na vivyo hivyo bado Niger haiko salama, na vivyo hivyo bado huyu kiongozi mpya wa Niger, huyu kamanda huyu naye hayuko salama. Sababu bado kuna vitu unajua unapofanya mapinduzi ili kuepuka kupinduliwa au ili kuepuka kuuawa, kuna hatua zinatakiwa uzichukue. Japo tunafahamu huenda zikawa zinachukuliwa chini kwa chini ndani ya Niger. Tunafahamu kwamba hata kufunga mipaka ni kudili na baadhi ya mambo Kulinda baadhi ya watu chini kwa chini kwa chini, lakini nina wasiwasi na ECOWAS. Niger ipo katika hali mbaya zaidi. Ipo katika hali mbaya zaidi kwa sasa. In case amekosa full support, amekosa any support, aidha kutoka Urusi au kutoka mataifa jirani, lolote lile mnaweza mkalisikia na mjiandae kisaikolojia. Afrika hii haitabiriki. Usalama wa Afrika huwa hauaminiki sana. Yaani Afrika kwa sababu huwa ni mdogo, rais anaweza akauawa anytime. Rais anaweza akafa anytime. Sasa kumbuka kuna wanajeshi pale. Kuna kambi ya Marekani iko pale. Hao wanaogopa kutangaza waondoke, kwamba anaweza akachukuliwa hatua. Kama ameamua kujitoa kafara, atoe kafara. Atakiwi mtu yote kuwepo pale Marekani kwa sasa hivi. Haitakiwi mission yote ile ya kizungu kuwepo pale ndani ya Niger kwa sasa hivi, kwa sababu nchi ipo katika state of emergency. Sasa Mfaransa kwa sasa yuko tayari hata aingie vitani. Mfaransa sasa akavurugwa. Kumbuka maandamano Ufaransa mwaka mzima maandamano Ufaransa. Wamevurugwa Wafaransa. Macron hakubaliki kabisa. Ufaransa anapoteza ushawishi katika makoloni yake Afrika. Wamevurugwa. So wanaweza wakafanya jambo lolote lile. Na hakuna watu wabaya wa kuandaa mapinduzi kama Wafaransa. Tunafahamu mapinduzi mengi Afrika yalikuwa yanaandaliwa na kufadhiliwa na Ufaransa. Hususan upande wa mataifa ya magharibi ni Mfaransa. Angalia Cameroon, alihusika Mfaransa miaka ya nyuma. Angalia Congo Republic, Mfaransa alihusika. Angalia Equatorial Guinea, Mfaransa alihusika. Angalia Burkina Faso, Mfaransa alihusika miaka ya nyuma. Angalia mataifa mengi sana, mapinduzi mengi sana kuanzia 960 mpaka 80 mpaka 90 Afrika Magharibi. Mapinduzi hayo Mfaransa alihusika 100%. 100% alihusika Mfaransa. Sasa wazungu wamemshinda Vladimir Putin, wanakuja taratibu sana Afrika. So viongozi wa Afrika watakuwa makini sana, sio tu Niger, Afrika nzima. Kipindi hiki vita vya Urusi na Ukraine lazima vitaondoka na watu. Vita vya Urusi na Ukraine lazima vitaondoka na watu. Lazima viondoke na watu. Sasa umakini unahitajika. Anyway, tumeona kwamba Marekani ameongea kidogo. Lakini Ufaransa nao wamekuwa wamechanganyikiwa. Makamanda wa NATO wamekaa kikao. So anytime, muda wote kutoka sasa unaweza kusikia jambo lolote, japo tusiombe sana vita vikaja vikaivuka. Kikubwa kinachopiganiwa hapa ni rasilimali, ni resources, kwamba haiwezekani Waafrika tunakufa na umaskini wetu. Tunakufa na umaskini wetu, alafu wachache wananufaika na rasilimali zilizopo Afrika. Ndio maana Vladimir Putin yuko vitani. Mimi nawashukuru sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Uwagara ndugu zangu, Uwagara wana ukuu wa Mwafrika. Niwaalike wote ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia. Asanteni sana ndugu yangu Jackson Balagi, umeniambia Jackson Balagi, ndugu yangu Hussein Madebe.